Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwanza ni mchezo ambao ulikopo mzuri kwa kila mmoja ambaye ameweza kuutazama na uzuri wake umetokana na kila timu imeingia pasipokuwa na pressure. Yaani timu zilitaka kuonyeshana ufundi. Ushanielewa? Isipokuwa unakuja kuangalia sehemu ambapo mtu amefanya makosa ndo pale alipoadhibiwa. Lakini ukiangalia flop za timu, Raja walivyokuwa wanaenda kushambulia na Simba ambavyo walikuwa wanakwenda kushambulia, hawakupishana sana, isipokuwa Raja tu alimiliki mpira kwa asilimia kubwa kuliko hata Simba. Lakini hatukuona zile pasi ambayo moja kwa moja sema hili goli. Yaani ina maana kila timu ilitengeneza mikakati, zile pasi ambazo za kupenyezwa zizuiwe. Na Simba jana niliona walifanikiwa hivyo. Ushaona? Na ndio maana wakaja kuangalia baada ya kuona Simba wameweza kuziba mianya na pasi hazifiki, wakaanza kutumia mipira ya aerial ball. Yaani kuhamisha mpira upande mpaka upande. Hata goli ambalo Simba anakuja kufungwa ni mpira ambao umehamishwa, mtu akaja akaupiga na kichwa unaanguka. Josh Onyango anashindwa kuutoa ule mpira. Ushaona? Akawa anamgadi mtu kwa mwili, jamaa akatumia akili yake. Ushaona? Wakati unanisubiria mie kwa mwili, mimi nakuzunguruka. Wakati anazunguruka anashuti na mguu wa kushoto. Ushaona? Kwa hiyo ikaweza wakapata goli na dakika za mwishoni ambacho kipindi cha kwanza. Lakini nilipenda kipindi cha pili Simba walivyoingia. Unajua mfumo wa Robertinho kwanza ni timu kuweza kupress kwa juu, yani tukabe kwa kuanzia juu. Ushaona? Sema shida sasa ya wachezaji wa Simba, asilimia kubwa hakuna wachezaji wa kuweza kupresi kwa juu. Yaani ile kuanzia kwa juu ni wachezaji wachache wachache. Wakati Raja wameanzishiana, unakuja kuangalia Chama anaenda anafanikiwa kupora ule mpira. Clatous Chota Chama. Chama wakati anaupora, Mzamiru Yasini anafungua, anapewa pasi. Jimmy Bareke anakuja kuomba pasi akiwa yuko katikati ya mabeki. Na Raja walimweka yani katika umbali kidogo. Yani katika mchezaji, yani unajua mchezaji akipevuka, ukimwachia nafasi hiyo hiyo chache anakuzuru. Kwa hiyo wakati Jimmy Bareke anaupokea ule mpira, unakuja kuangalia anaupokea mpira akiwa yuko free. Na wakati anapokea mpira yuko free, beki wa kulia kwake, yani kulia kwake, ushaona, kwa sababu Jimmy Bareke anaupokea mpira anaangalia golini kwake. Pale pale anageuka. Beki wa kulia kwake anakuja anataka kulala kublock ule mpira, akajua Jimmy Bareke atafanyaje? Atapiga mpira kwa kuchagua engo. Makadirio ya Jimmy Bareke kaangalia golikipa ameshatoka. Nikipiga chini, aidha golikipa anaweza akajinyoosha kwa sababu kabana goli. Atauchukua mpira, akauchopa ule mpira ambao inampelekea Jimmy Bareke kufunga goli ambalo ni zuri sana. Ushaona? Ukaja kuona jinsi sasa alivyokuwa anacheza, hata wale wenyewe Raja wakashtuka wakasema, kumbe inaweza tukatengeneza makosa mengine wakafanyaje? Wakatuadhibu. Kwa hiyo Raja nao sasa walivyoona vile wakacheza kama dakika 5, alafu wakaususa mpira. Wakiwa wanaususa mpira, unakuja kuona Simba wanapiga pasi golini kwao wakiwa wanapanda juu. Na ndio maana tulikuwa tunamuona Inonga Baka akawa anapanda. Ushaona? Kwa maana gani anapanda? Anapanda tayari Raja wakakubali kurudi nyuma. Wakati Raja wanarudi nyuma, wanategemea mashambulizi ya counter attack. Na counter attack yao iliwanufaisha baada ya kupata mkwaju wa penalty. Yaani mkwaju wa penalty ambao umeenda kudhalishwa ni mashambulizi ya counter attack ambao amepiga Raja. Unapigwa mpira mwingine unaenda kudondoka mbele ya mshambuliaji. Mshambuliaji anakimbizana na nani? Na Josh Onyango. Josh Onyango anafanikiwa kumuini. Kwa mimi naona kabisa Josh Onyango alifanikiwa kumuini. Ushaona? Yaani ni kitu simple tu ambacho Josh Onyango angetakiwa kukifanya. Aiza ni kutoa ule mpira ikawa kona. Lakini akadelay kidogo, mchezaji akarudi tena mchezoni. Yaani kutoka katika nje ya uwanja akarudi tena uwanjani na kapita yeye zaidi. Sasa wakati anarudi Josh Onyango kamwekea mikono. Ushaona? Na mimi nasemaga siku zote mchezaji yani awe beki, awe mshambuliaji, awe kiungo mshambuliaji, awe ni kiungo defense midfield. Si ndio?
Ukiingia katika penalty box wewe ndio unakopo bosi wa ule mpira. Uimara wako tu ni kuficha mpira mguuni. Na ndio alichokifanya huyu jamaa, alinitoa kwenye reli lakini nimerudi nikawahi kuwini mpira. Mimi nauficha tu mpira mguuni mwangu. Yeye mikono sikaniwekea huku. Akajigonga mwenyewe miguuni. Ameenda chini. Mwamuzi kaweka penalty na mimi kwangu sikuwa na shaka na ile penalty. Kwa sababu kwa uchezaji mpira mikono hapa shingoni kwa mchezaji ilifuata nini? Kwa hiyo mwamuzi anaweka penalty, Simba anaenda kuadhibiwa goli la pili.
Kwa hiyo mnamlaumu Joash Onyango.
Yaani mimi unapofanya makosa utalaumiwa. Yaani ndio mpira jinsi ulivyo. Ukija kuangalia magoli mawili yote yametokea kwa Joash Onyango. Ushaona? Kwa hiyo hizi lawama hawezi kuzikwepa. Ushaona? Mbali yani unaona kabisa kulikuwa kuna kitu cha ziada ambacho kuanzia goli la kwanza mpaka goli la pili kuna kitu cha ziada ambacho mbona kama Joash Onyango angefanya hivi ule mpira ambao angekuwa anatoa. Ushaona? Kwa hiyo tuseme unapotengeneza makosa watu watakuadhibu kwa kupitia yale makosa. Na ndio maana unasema mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo Simba waliweza kutengeneza makosa na wakazibiwa yale makosa. Ushaona? Goli la tatu ni akili kubwa ya mpigaji pasi. Yaani ile ni akili. Mpigaji pasi na aloenda kuupokea ule mpira. Yaani anaenda kuupokea mpira akiwa yuko peke yake. Anaupokea na mguu wa kulia na shuti na mguu wa kushoto. Kwa sababu ni mpira ambao umenyanyuka pale pale. Nje ya 18 unanyanyuka pale pale. Kwa hiyo ni akili ya mpigaji. Kwa hiyo mechi haikuwa na pressure na ndio maana tukaona mchezo ambao ulikuwa mzuri. Lakini kilichowafanya pia Simba kuadhibiwa, Raja wana quality kuliko Simba. Ushaona? Yaani Raja quality yao ni kubwa kuliko hata Simba. Kwa hiyo Raja aliingia vile kucheza vile, mimi yani hata nifungwe nisifungwe nitafuzu. Simba nifungwe nisifungwe nishafuzu. Ushaona? Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ni kuonyesha burudani. Yaani Raja wameonyesha burudani na mashabiki wamepata kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kwa wachezaji wao. Na huu mpira ndo jinsi ambavyo unavyohitaji. Ushaona? Kwa maana kufungwa nje ndani Simba alistahili jinsi alivyocheza.
Lakini kwa klabu kubwa kama ya Simba kufungwa mabao 6 kwa mechi 2, hauoni ajabu?
Sio ajabu kwa sababu si mara ya kwanza. Yaani Simba si mara ya kwanza kufungwa mabao 6 kwenye mechi mbili. Ushaona? Yaani Simba alishawahi kufungwa pia na AS Vita magoli 6. Sijui unanielewa, alifungwa kule 5, AS Vita akaja hapa akapata goli. Sema ni hivi, tangia ianze kuingia katika hatua ya makundi, Simba hajafungwa nje ndani. Yaani ndio rekodi yake Simba kafanyaje? Kaiharibu. Na tena kaiharibu kafungwa na mtu mmoja. Yaani tangia ingia hatua makundi, miaka yote Simba hajafungwa nje ndani. Ushaona? Kama atafungwa ugenini, akija nyumbani anapata matokeo. Lakini Raja kaanza kupata matokeo mazuri ugenini, akaenda tena akamfunga Simba nyumbani. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho Simba wamekipoteza. Ila ukija kuangalia hata juzi nilizungumza, Simba kumfunga Raja kwangu nitakuwa ni bonus katika ardhi ya ugenini. Ushaona? Kwa sababu kocha anaingiza mbinu lakini bado hatukuwepo na wachezaji wale ambao wakuweza kuitikia mbinu za mwalimu moja kwa moja. Chama ni mchezaji ambaye anahitajika awe huru. Jana Chama kocha namuona kama alimpangia mikakati akimbie sana. Na mimi jana katika mchezo ambao nimeona Chama amekimbia jana. Na ndio maana kila anapopata mpira akitaka kudele kidogo watu wamefanyaje, wamechukua mali. Sasa Chama anatakiwa awe huru zaidi, na maana awe na viungo ambao wanafanya kazi kubwa sana. Ina maana Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin ni viungo ambao wanakuwa wanakuja kumnufaisha pia Chama kuwa katika ubora. Ushaona? James Kotei, Gerson Fraga, Tadeo Lwanga. Ushaona? Pamoja na Jonas Mkude ambao mechi za nyuma alikuwa anacheza. Wale ndio walikuwa pia wanamfanya Chama awe yani anakopo hata nikipoteza mpira watu watakuja watanikabia. Ushaona? Lakini unakuja kuangalia Chama akipoteza mpira jana, utakuja kuangalia wenzetu wale ambao quality yao ambao mpaka wametuzidi. Kwanza wadibo mpira mara kwa mara. Yaani kudibo ile anadibo pale inapostahili kudibo. Yaani kudibo ni kukaa na mpira muda mwingi ukiwa unatembea, si ndio? Lakini Raja walikuwa wakichukua mpira, jicho lao ni kuangalia mashimo yako wapi.
Nipige aerial ball ama nipige through pass ambayo itafika kwa mtu. Na ndo walichowaini hapo Simba. Yaani Raja walichowaini Simba hata hapa. Mpira wa kainao sekunde 5 umeshahamishwa. Kwa hiyo ukipata wachezaji design haya, alafu pamoja na kuja kusaidia kukaba, kuna uwezekano mkubwa sana kwa kila mechi kuwini.
Watu wanasema mchezaji kama Saido kwa sasa hivi hastahili kucheza dakika 90 kwa sababu inakuwa mechi kama inamkamia.
Sio mechi inamkamia, Saido anakamia mechi. Yaani Saido mwenyewe ndo anakamia mechi. Yaani anacheza akiwa na pressure. Ushaona? Ikiwa amesahau mechi za ligi na mechi za Champion League ni vitu viwili tofauti. Unajua mechi ya Champion League usitake kuimbwa wewe. Yaani mechi kama zile unatakiwa timu iimbwe. Mimi amenikera sana Saido, pasi ambayo amepewa na Clatous Chota Chama ni pasi ambayo alikopo Jimmy Baleke kashaingia katika njia. Ipeleke ule mpira katika njia. Alafu baadaye uje kumwambia Jimmy Baleke, mbona nimekugaia pasi alafu kuitendea haki? Ila Saido akalazimika kubutua. Sasa muda mwingine magoli vile hayaji. Yaani magoli yanakuja kwa kusaidiana. Na ndio maana tukija kufuata hata revo za huko wenzetu wametuzidi. Leo watu wanazungumziwa kutokana na yani wanasaidiana. Ushaona? Yaani Erling Haaland amefunga magoli mengi, lakini je, ana assist ngapi? Yaani kwenye Champions League ana assist, kwenye FA ana assist, kwenye Carabao ana assist na magoli. Yaani eneo ambalo yeye kufunga atakuadhibu, lakini eneo ambalo sio la kufunga anatoa pasi kwa wenzake. Na ndio mpira ambao unavyohitajika ucheze. Ushaona? Wakina Odegaard, wakina Bukayo Saka, si hao tunawaona. Yaani sehemu, yani mpira unahitajika mwenzako anapofungua mpe ile pasi, baadaye njoo mlaumu wewe. Mechi zote za Champions League Saido alizocheza, kwanza ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kuanguka, pili ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kupoteza pasi, lakini pia anashindwa kutoa pasi za mwisho, sehemu ya kutoa pasi anabutua. Sasa muda mwingine magoli hayaji hivyo. Kwa hiyo na wapenzi wa mpira wanahitaji kitu kizuri kwa mchezaji. Ushaona? Na ndio maana mechi ya kwanza amemuimba, mechi ya pili amemuimba, lakini mwendelezo wake watu wanamkataa, wanamwambia si bora atoke. Yaani mpaka mshabiki anakuambia bora utoke, kile kitu unachokifanya hajaridhika nacho. Lakini ukifanya kitu kizuri mshabiki atakuimba tu. Leo Yanga wanamuimba Baka ni kutokana na kitu ambacho amekifanya. Ushaona? Lakini kwa nini Mamadou Doumbia yuko benchi, Baka anapata nafasi? Kuna kitu anakionyesha. Kwa hiyo mimi niweze kusema Simba walizidiwa, ingali sio kivile, lakini quality ndio iliamua mchezo, ikapelekea Simba kupoteza. Lakini pia kabla ya hapo nilikopo sioni Simba kutoka hata na pointi kule. Hata juzi ulinioji nikakwambia hivyo hivyo. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu mimi. Asante sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.